Wengi wetu tunapenda kusafiri na kutembelea maeneo mbalimbali kwa ajili ya mapumziko, kujifunza na mengine mengi. Maeneo mengi duniani watu huruhusiwa kutembelea, kujionea na kujifunza mambo mbalimbali. Lakini yapo baadhi ya maeneo ambayo watu hawaruhusiwi kamwe kutia miguu yao kutokana na sababu mbalimbali. Leo hii nakufahamisha maeneo hayo, nikiangazia zaidi maeneo matano ambayo hayaruhusiwi kutembelewa na watu duniani. Namba 5. Snake Island. Hiki ni kisiwa kinachopatikana nchini Brazil. Kisiwa hiki kinafahamika kama kisiwa cha nyoka. Kisiwa hiki ni kisiwa ambacho kwa kukitazama unaweza kutokuelewa kabisa uhatari wake hadi pale utakapoelezwa. Kwa zaidi ya miaka mingi, kisiwa hiki hakijawahi kukaliwa na watu kabisa kutokana na kuvamiwa na nyoka hatari na wenye sumu kali. Sio hivyo tu, unaambiwa kuwa nyoka wanaopatikana katika kisiwa hiki ndio nyoka wenye sumu kali zaidi duniani. Nyoka hawa wana uwezo wa kumuua mtu ndani ya muda usiozidi saa moja, na wakazi wa kisiwa hiki wanafahamu kilichowapata wale wote ambao waliingia ndani ya kisiwa hicho. Taarifa za wenyeji wa maeneo ya karibu zinasema kuwa yupo mvuvi ambaye aliingia katika kisiwa hicho akitafuta ndizi, lakini baadaye mwili wake ulikutwa ndani ya boti iliyokuwa imejaa damu, huku akiwa na alama na majeraha ya kung'atwa na nyoka katika mwili wake. Miongoni mwa nyoka wanaopatikana hapa ni pamoja na nyoka wafahamikao kama Golden Lancehead Viper ambao wana uwezo wa kuwa wakubwa hadi kufikia urefu wa mita 1 na wana uwezo mkubwa wa kushambulia pamoja na spidi kweli kweli. Kutokana na sababu hii, serikali ya Brazil imepiga marufuku watalii kutembelea kisiwa hiki, na hata kama isingefanya hivyo ingekuwa ni balaa mno, maana unaelezwa kuwa nyoka hawa wametapakaa katika ardhi ya kisiwa hicho kiasi cha kushindwa kabisa kupata sehemu ya kukanyaga. Namba 4. The Coca-Cola Vault. Wengi wetu tumeifahamu soda ya Coca-Cola kwa muda mrefu sana, na tangu wakati huo hadi sasa ladha yake haijawahi kubadilika. Viungo, yaani recipe za kutengeneza kinywaji hiki zinatajwa kama miongoni mwa vitu vilivyowekwa kwenye usiri mkubwa mno duniani, ambapo fomula yake ya utengenezaji imefichwa katika moja ya chemba zenye ulinzi mkali. Tangu kutengenezwa kwa kinywaji hiki mnamo mwaka 1886 na bwana mmoja aliyefahamika kama John Pemberton huko Atlanta nchini Marekani, fomula ya utengenezaji wake imekuwa moja ya vitu vinavyofanywa siri mno. Mnamo mwaka 1919, kampuni ya Coca-Cola ilinunuliwa na kundi la wawekezaji lililoongozwa na Ernest Woodruff, na kuanzia mwaka 1920 kiungo cha utengenezaji wake kiliishia kufichwa ndani ya jengo la Bank ya New York. Unaambiwa baadaye mwaka 1925 kiungo hicho kiliondolewa katika benki ya New York na kupelekwa katika benki moja katika jimbo la Atlanta inayofahamika kama Trust Company Bank. Mnamo mwaka 2011 kampuni ya Coca-Cola iliamua kukipeleka kiungo hiki katika jumba la makumbusho jijini Atlanta. Lakini licha ya kuwa jumba hilo linatembelewa na watalii wengi, ila ni watu wachache na wa kipekee ambao wanaweza kuruhusiwa kuingia ndani ya chemba kilichohifadhiwa kiungo hicho. Namba 3. Kisiwa cha Sentinel. Ingawa kisiwa hiki ni kikubwa na kinafahamika, lakini kimebakia kuwa eneo ambalo halitembelewi na watu wengine kabisa, na waliotembelea eneo hilo hakuna aliyewahi kurudi hadi leo. Kutokana na jiografia ya kisiwa hiki, inalifanya eneo hili kuwa moja ya eneo lililojitenga zaidi duniani, na wakazi wa eneo hili ni kabila hatari duniani ambalo limejitenga katika maeneo hayo.
Katika kisiwa hiki linapatikana kabila la Sentinelese, na jamii hii haijawahi kabisa kuchanganyika na dunia ya kawaida, wakiwa na maisha yao ya kitofauti kabisa. Historia za eneo hili zinasema kuwa mtu yeyote ambaye amewahi kusogelea eneo hilo ameshambuliwa na jamii hii ambayo haitaki kabisa kuchanganyika na watu wengine, hivyo kuwachukulia wengine wanaoingia eneo hilo kama wavamizi. Mnamo mwaka 2006, watu wa kabila hili waliwaua wavuvi wawili ambao boti yao ilipigwa na mawimbi na kusogezwa kisiwani hapo. Hata hivyo, kwa mujibu wa gazeti la The Guardian, mamlaka za nchi ya India zimeweka zuio la umbali wa mwisho kabisa ambao mtu anatakiwa asizidi kukaribia kisiwa hicho, ambao ni maili 3. Hivyo wananchi wanatakiwa kukaa umbali wa maili 3 kutoka kisiwani hapo. Namba 2. Jiangsu National Security Education Museum. Haya ni makumbusho yaliyopo katika taifa la China. Mnamo mwaka 2009, taifa la China lilifungua milango ya makumbusho ya mambo ya kijasusi nchini humo, yaani National Spy Museum. Makumbusho haya yanapatikana katika eneo linalofahamika kama Nanjing na inahifadhi historia na mambo ya siri juu ya usalama wa taifa la China tangu miaka ya 1920. Eneo hili hakuna mtalii yoyote anayeruhusiwa kutembelea, hasa wageni wa mataifa mengine ndio hawaruhusiwi kabisa kugusa ardhi ya jengo hilo. Kutokana na kuwa eneo hili haliruhusiwi kupiga picha, hakuna picha zozote zenye vielelezo juu ya kile kinachopatikana katika eneo hilo. Namba 1. North Brother Island. New York inapokea watalii mamia kwa maelfu kila mwaka walio na shauku ya kutembelea kila upande katika jiji hilo. Lakini wanakaribishwa kutembelea maeneo yote isipokuwa eneo moja tu ambalo hakuna yeyote anayeruhusiwa kukanyaga miguu yake. Eneo hilo ni kisiwa kinachofahamika kama North Brother, na hii ni kutokana na uwepo wa majengo ambayo yako katika hatari kubwa ya kubomoka. Kutokana na eneo hilo kutokaliwa na watu wengi, majani yanaonekana kumea katika nyumba ambazo zimebomoka katika eneo hilo na kuumeza kabisa mji huo ambao awali ulikuwa na makazi ya hospitali iliyokuwa mahususi kuwahifadhi wagonjwa wenye magonjwa yasiyofanya kuchanganyika na watu. Yaani ingekuwa sasa hivi ingekuwa ni moja ya eneo ambalo lingetumika kuwahifadhi wagonjwa waliougua ugonjwa wa korona. Na unaelezwa kwamba watu wote waliofariki walihifadhiwa katika mochwari iliyokuwepo katika kisiwa hicho, na kuanzia mwaka 1951 kisiwa hiki kilikuwa ni eneo la kuwahudumia warahibu wa dawa za kulevya. Na mnamo mwaka 1963 kisiwa cha North Brother kilitelekezwa na hivyo kuwa chini ya umiliki wa idara ya hifadhi na maboresho ya New York, na sasa eneo hili limekuwa kama maskani ya ndege wa kuvutia. Ni makala gani sasa ambayo utapenda nikuletee katika video inayofuata? Hebu niandikie hapo chini katika upande wa comment. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.